Umegoma, una afya ya akili na uso unagoma. Mfalme Sulemani anaandika kwenye Mithali sura ya 17 mstari wa 22, moyo uliochangamka ni dawa njema. Kuna watu wala hawaumwi, saa zote amekaa hivi amefadhaika. Vipi, unaumwa bwana? Anaona sifa, unaumwa bwana? Yaani mpaka mumtie moyo, unaumwa. Kunywa basi, kunywa basi soda, sitaki. Yaani kila kitu hataki uje, sitaki. Yaani hiyo ni antena, utakufa. Unatengeneza antena. Changamka moyo wako, maisha haya ni ya kufurahi. Anaandika kwenye Mhubiri sura ya 5 mstari wa, sura ya 8 mstari wa 15, anasema kisha nikaisifu furaha, kwa kuwa mwanadamu hana lolote lililo jema chini ya jua kuliko kula na kunywa na kucheka. Vumilie mwanetu, mimi naenda jela. Ukavumilie binti yetu, ndoa hiyo naacha saa hiyo naondoka. Nikavumilie, naenda jela, naenda wapi? Anaandika Suleiman katika Mhubiri sura ya 9 mstari wa 9, uishi kwa furaha na mke wa ujana wako siku zote za ubatili chini ya jua. Suleiman profesa wa kuoa akiwa anatangaza kuishi kwa furaha. Yaani ukavumilia, utasikia wa mama kavumilie mwanetu, kishi naenda jela, naenda wapi? Jela ndio natakiwa nivumilie huyu. Hiyo kuna hali hiyo, dalili mojawapo kwenye mahusiano ya watu, namna mtu anavyosema yale mahusiano yake. Kuna mtu mwingine jambo dogo analipuka, huwezi kuamini. Unajua kuna afya ya akili. Mwisho unashangaa hivi hili hili au kuna lingine? Anavyolipuka ujue, analipuka na matusi, anapiga milango, anabamiza vitu, akizungumza mpaka apige meza, mimi mtanitambua leo mimi. Sasa hiyo meza imekukosea nini? Ujue tayari kuna changamoto ya afya ya akili. Ama anaweza akafurahi sana kupita kiasi, anapitiliza, ama anaweza akachukia. Ndio maana tunaita mawazo mseto. Dakika 5 amefurahi, dakika 5 amechukia. Mawazo mseto hayo. Ama tokeo lake anaweza akala chakula sana au akala akakoma kula. Unaona hiyo dalili. Kuna matendo mlikuwa mnafanya naye pamoja, ghafla hataki, bila ya sababu hataki. Kuna mambo hapendi tena kabisa kuyatenda, hapendi. Wakati mwingine hapendi hata mahusiano, hapendi. Ana afya ya akili, hataki. Au akapenda sana mahusiano kupitiliza, tunaita dada poa, afya ya akili ujue. Yaani anafanya kupitiliza ujue, bila watu watano wanne haburudiki, halali, afya ya akili hiyo. Lakini pia anakuwa na hisia hasi, sio chanya. Hata akikaa hivi anasema hivi, hapa mimi nafanya nini sasa hivi? Hivi likusanyiko kweli na maana yote kweli? Hata yuko kwenye ndoa atasikia niondoke siondoke. Hivi unamuuliza nani? Hivi mwanamume namuelewa simuelewi? Yaani yeye tunaita mgogoro binafsi huo. Akili yake kwenye vikao tu za zote vya hisia hasi sio chanya. Yaani ana hisia hasi tu. Hata hapo sasa nilivyochoka mimi, na hawa. Yaani yupo muda wote yeye anaumia, ana hisia hasi. Ubongo wake umekuwa dustbin ya watu kutupia kitu, kitu chochote kinabaki. Akiona mtu mwangalia alivyo. Wale wanasema mimi nini? Wale wanacheka mimi nini? Tokeo lake anaanza kujitenga. Na ndio watu wanaolia peke yao. Anaanza hi, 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 hi. Hata kwenye maombi watu wengi wanaolia sio kwamba wana upako, hisia hasi. Upako unatoka wapi bwana? Wewe unalia kila wakati. Hisia hasi. Unaona mnavaa maombi kisha hi, hi, hi. Tunaita roho, hisia hasi inatengeneza roho ya uchungu. Usitarajie kwenye uchungu kuna kustawi kitu kamwe. Mahali popote hata kufanya kazi kwa uchungu hutastawi. Muuza duka mwenye uchungu duka lako litakufa. Hisia hasi. Nikiuliza mara ya kwanza, mara ya pili anasema wewe ana kiburi. Kama hujasikia nenda. Hausigeli mwenye uchungu afui nguo ikatakata. Anasema ili mama ndivyo nitesa, anaroweka anatundika. Hisia hasi. Na maandiko yanasema uchungu wa mauti, uchungu unatengeneza mauti kwa ajili ya hisia hasi. Chonde chonde, ubongo wako usiwe dustbin ya kila mtu kutupia kitu chake. Usiwe hivyo. Usiwaze watu. Kuna mtu ana hisia hasi hata kwa kimo chake, wananicheka nilivyo mfupi. Kuna mambo hayaondoki mpendwa. Hata kabila lake ukimuuliza hasemi. Nani? Anasema mimi. Kule kwetu kila mtu ukimuuliza anakuambia unatoka wapi? Oysterbay.
Unamwona kabisa wa Buguruni, utasikia Oysterbay. Yaani anaona kule Buguruni hakufai kabisa. Kila ukimuuliza unakaa wapi? Oysterbay. Hii, wewe Oysterbay kweli wewe? Hata mwenyewe unabaki na uchungu usioisha. Jambo la miaka iliyopita unalikumbuka kila siku kama limetokea leo. Tunawaita watu wanaishi jana. Umemsema wiki iliyopita bado analo. Tunaita wanaishi jana. Suleimani Ayubu anaandika katika sura ya 9 mstari wa 27, nami nikasahau kuugua kwangu nikaacha kununa uso. Kuna mtu ana jambo anatembea nalo la miaka 4, miaka 5 analo. Watu hao wanaishi jana. Tunasema jana historia, leo zawadi, kesho maono. Analo, hata akicheka anachangamka, ile jambo bado analo. Nimesemwa kazini na bosi, nimesemwa na mtu, analo miaka na miaka. Mume wangu ameniambia hivi mimi, kuna mchumba amenitelekeza. Wanaume wote hawafai, wavaa suruali wote. Kumbe ametelekezwa na tapeli mmoja ambaye amechukua uchumba miaka 5 kama anasomea udaktari, wala hata simu hampigii. Kila ujumbe unaoingia tajero hamtumii, anaona ujumbe wa kishua, cheza mchongo, bado pointi 2. Kila mwanamume hamtaki ujue, anasema wanaume wote ndivyo alivyo. Anatembea na jambo la miaka, haponi. Kila siku hilo jambo liko fresh, kila siku. Huyo mtu anaishi jana. Jana historia, leo zawadi, kesho maono. Mtu huyu kujidhuru mwenyewe ni rahisi. Mimi wanaoangalia wauza mitumba wana akili sana. Nimesema mara nyingi, wauza mitumba zile nguo leo zimeuzwa, kesho utawasikia wanasema za leo leo, zile zile za leo leo, mali mpya za leo leo. Mimi nawapenda wale, unajua wana akili. Zile zile zilizobaki kesho utasikia za leo leo, mali mpya. Hata mwezi mzima wanaziita za leo leo. Wamesahau jana. Mimi siishi jana. Acha kuishi jana. Hata kama mama mkwe amekusumbua, achana naye. Hukai na mama mkwe, ubongo wako usiwe dustbin. Hao ni wapita njia. Yupo aliyekuoa. Hata kama bosi amekusumbua, ni muda mfupi, kwani unalala naye? Yaani unapambana na mtu usiolala naye. Huyo ni kama daladala anateremka kituo chake. Mpendwa, safari yako ya maisha haijaletwa na mwanadamu, imeletwa na Mungu. Mungu ndo anajua safari yako ya maisha. Tumeonana watu wazima, hata mwanamume aondoke, mwache aende. Yaani wewe mtu mmeonana watu wazima, inakutisha nini? Akirudi mpokee, mtukuze Mungu. Yaani mtu mzima hivyo umeolewa na maparachichi yako, unatishika, amekuona unapendeza, una hofu, mimi napata BP nitakufa, antena utadedi hiyo. Songa mbele, Mungu akupe ujasiri. Jitazame wa thamani. Omba Mungu asikutishe mtu mpendwa, bado unayo thamani. Wewe sio ubongo wako sio takataka la kutupia kila kitu, sio takataka. Acha kujidhuru. Unafikia mahali pa kujiua, hiyo ni changamoto ya afya ya akili. Unauawa kwa mwanadamu anayekufa. Huyo mama mkwe unalala naye kitandani, yaani anakutesa mama mkwe, na wenzio anacheka, anakutesa anacheka, mama mkwe mimi Kwa hiyo ili tupone tunahitaji mambo ya msingi. Jambo moja, kuna watu wakipita kwenye hii changamoto ya afya ya akili, jambo la kwanza hawalali, hawapati usingizi. Hapa kuna watu ikianza saa 8 usiku halali, anapanga mipango ya kulima, anawaona watu wanaomtesa, anamuona mama mkwe, anakumbuka nafuu ningeolewa na fulani yule wa kwanza sio huyu. Mume ni zawadi na mke ni zawadi. Zawadi uchagui. Ile pendo la kuona ni pendo la wazimu mpendo. Husikii, huoni, huambiwi. Biblia inaandika kwenye Mhubiri sura ya 9 mstari wa 3, nasema moyoni mwa mwanadamu mna wazimu. Kuoana ni wazimu. Mke na mume ni kama pendo la wazimu. Usimkumbuke yule aliyekuchumbia mwanzoni, yule alikuwa mwanamume sio mume. Iko tofauti ya mwanamume na mume. Iko tofauti ya mwanamke na mke. Iko tofauti ujue. Kwa hiyo yule amepita tu kama mpita njia. Usiharibiwe nyumba yako na mpita njia. Usiharibiwe kazi na mpita njia. Usitamani kuacha kazi na mpita njia. Mtu wa tatu hana nafasi kwa ajili ya safari yako ya maisha. Wapita njia ukijenga nyumba wanasema nafuu nyumba dirisha angewekea, hawajachangia hata tofali moja. Ukiwasikiliza nyumba haishi. Wapita njia waache wapite. Mtu wa tatu asiharibu safari yako ya maisha. Bustani ya Edeni aliharibu ndoa yao Adamu na Eva, ni mtu wa tatu. Ukimruhusu mtu wa tatu awe wa hisia, zile fikra hasi au wa kweli, ataharibu safari yako ya maisha. Kila kitu kina mwanzo na mwisho. Ishi leo, uwe wa reo reo. Mwambie jirani yako wa reo reo, sio leo, wa reo reo. Ndoa ya reo reo.
Kazi ya reoreo. Hata tatizo ukisemwa na bosi ukikasirika, ukisemwa na mume ukikasirika, na ndugu ukikasirika, tatizo halipo kwa wale wanaosema. Tatizo lipo kwako wewe mwenye afya ya akili. Mimi nilienda duka moja Kariakoo kununua viatu, nikafikiri 30,000, akaniteremshia viatu vile amenifungia tayari. Nikatoa 30,000. Yule muuza duka akaniambia, mzee, kiatu 300,000. Nikamwambia Mungu niepushe na jaribu hili. Nikasonga mbele, yule mwenye duka akaniambia, tazama ulivyo mfupi. Nikasema naam, ndio kimo changu, nitafanyaje? Ungekuwa una changamoto ya afya akili ungegeuka nani mfupi? Ah, kumbe wewe mrefu. Kwa hiyo kuna shida hiyo ya matendo pia, mtu hajikubali mwenyewe. Yaani mtu hajikubali. Hiyo ni changamoto ya afya ya akili. Kwenye maisha songa mbele. Unaye Mungu, uko wewe. Jambo la kwanza, lala. Wasiolala matajiri, wewe ulali kwa ajili ya nini? Kamsome Suleiman. Mwanamume anakufanya wewe usilale. Eti bosi ulali naye anakufanya usilale kwa maneno yake. Wewe ndio mwenye tatizo, sio bosi. Wewe ndio mwenye tatizo, sio mke, mume. Wewe ndio mwenye tatizo, sio ndugu. Wewe ndio una shida. Yaani wewe unaipokea ndio una matatizo. Yaani mimi silali, pressure itaniua mimi. Mwanamume ataniua. Wewe utakufa kweli. Hiyo antena hiyo. Mimi nikimaliza kutapika nakula. Mke wangu anajua. Nikimaliza kutapika tu nakula. Tumbo litajua lenyewe huyo. Nikimaliza yeye daktari, nikimaliza kutapika nakula. Mtu mwingine homa kidogo tu. Fanta orange, chips. Utakufa. Fanta orange, kumbe ulikuwa unataka Fanta orange na chips. Mbadilishe mlo. Kwa hiyo homa imekutengenezea mlo. Lala usingizi. Suleiman anaandika kwenye Mhubiri sura ya 5 mstari wa 12, usingizi wa kibarua ni mtamu, ya kwamba amekula kingi, ya kwamba amekula kidogo. Kushiba kwa tajiri ya kumwacha kulala usingizi. Lala koroma mikoromo yote. Gusa kidogo panya na bunduki yake. Wewe nani wewe? Unafikiri panya kabila gani? Wewe unalinda nini? Televisheni ya kitambi. Lala mpendwa. Anaandika kwenye Yeremia 31:26. Anaandika, nami nikaamka nikatazama na usingizi wangu ulikuwa mtamu. Anaandika kwenye Mithali sura ya 3 Suleiman mstari wa 24, wala ulalapo hakuna atakayekutia hofu. Ukikosa usingizi unaona hofu, unaona watu, unasikia kelele za watu, unaona kufa. Kuna watu hata hapa wakikaa unaona kufa kufa, roho ya kufa kufa. Hiyo ni afya ya akili. Anasikia roho ya kuachana, tayari muda tayari. Kusanyiko kwenye misiba, nenda, usikae peke yako. Maana tokeo la changamoto ya afya ya akili mojawapo ni kukaa peke yako, kujitenga. Hutaki mazungumzo na watu, unajifanya kwa serious na mipango yako, utajimaliza. Changamana na watu. Makusanyiko kama haya ni muhimu sana haya. Na Mungu atukuzwe, msiache haya. Na ndoa ina vipindi vitatu. Wanawake wakifikia miaka 40 wanatamani kutoka. Kipindi cha nyuma walicheza na watoto, hawana muda wa kujipamba, wanajipaka haja ndogo mara za watoto. Watoto wanawatesa. Wakifikia miaka 40, mwanamume kama hujui utapata tabu. Wanataka kutoka, wanaendesha magari, wamejipamba, lipstick, nywele za gharama. Huyo ndio mwanamke, mavazi ya gharama, viatu vya gharama, adundike namna hii, acheze, akatike. Huyo ndio mwanamke wapendwa. Nilimwona mmoja hapa anakatika, nitampa zawadi kweli. Amekatika hapa. Yeye ndio nataka naye. Yuko mmoja bonge alikatika hapa nikaenjoy kweli.
Wapi Opportuna?
Ujue huyo bonge atanidai. Wapi bonge yule? Hebu asimame bonge, wapi bonge? Bonge mmoja ana miwani hivi alikatika hapa.
Asimame.
Utampenda kama Tausi alicheza. Tayari, haya.